Habari za jioni mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo, ni matumaini yangu umeshinda salama. Nikukaribishe vyema kwenye taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima leo kutoka hapa Channel 10 Plus. Msomaji wako siku huu ni mimi Fatma Hassan, karibu. Mtoto aliyefahamika kwa jina la Pasco Msekeni mwenye umri wa miaka 13 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la tano katika shule ya msingi Chanika iliyopo halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga amefariki dunia baada ya kujinyonga, huku chanzo cha tukio hilo kikiwa bado hakijafahamika. Kutoka Handeni, Ernest Mezi anaripoti.
Ah, mwanangu.
Wakielezea tukio hilo, baadhi ya ndugu wa marehemu wakati wakiendelea kufanya maandalizi ya mazishi ya mtoto huyo, huku wakisubiri taratibu za jeshi la polisi zikamilike, wamesema
walikuwa wanacheza mpira nje. Mtoto wa mjomba wake aliingia kwa jirani kutizama TV, yeye akaingia chumbani. Hatukujua alienda kunywa maji ya kunywa au alienda kufanyaje. Baadaye yule mtoto wa mjomba wake anamtafuta, twende nimwangalie mwenzangu, tukatafute tukachote maji tuje tuoge, aliyotuambia bibi. Kuingia kule ndani anamkuta mwenzie amejinyonga.
Yule aliyemuita bibi yake ndiye akachukua kisu akaikata ile kamba, kama kumwahi labda bado anafanyaje, anapumua. Lakini alipokata ile kamba akamkuta ndio anadondoka chini, kisha kufa. Ndio pale sasa watu wakafanya utaratibu wa polisi, wakaja kumchukua wakaenda naye.
Mama mzazi wa mtoto Pascal Bi Violet George pamoja na mwalimu wa mwanafunzi huyo ambaye kwa sasa ni marehemu wanaelezea tabia za mtoto huyo wakati wa uhai wake.
Mwanangu ana tabia nzuri, hakuwahi kugombana na mtu. Hata ukigombana naye anakuja baadaye anakuambia, mama, naomba unisamee, yalopita yameshapita. Hata uchukue fimbo ukamchapa ukamvimbisha mwili, baadaye anakuja anakuambia, mama, naomba unisamee.
Kwa tunavyomfahamu ni kijana mchangamfu, anashirikiana na wenzie, ana upendo, yani hakuwa mkorofi. Unajua kuna wakati mwingine mtu anakuwa mkorofi mpaka ikitokea kitu fulani hivi mnaweza mkasema kwa sababu ya ule ukorofi wake, lakini yani hakuwa maarufu sana mkorofi na nini, alikuwa ni mwanafunzi tu wa kawaida, anashirikiana na wenzie, wanacheza wote.
Akikiri kutokea kwa tukio hilo baada ya kufika eneo la tukio, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Zizini Bwana Amiri Mwenjuma amesema
tukio hili kwa kweli tumelipokea kwa masikitiko makubwa sana katika mtaa wetu huu wa Zizini. Wananchi wanalani vikali sana tukio hili lisiweze kutokea tena. Tunatoa pole kwa wanafamilia, wawe na moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu.
Juhudi za kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Tanga ili kuzungumzia tukio hilo zinaendelea. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amin. Mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Mfuko wa fidia wa wafanyakazi WCF umetoa mafunzo yenye lengo la kuimarisha utoaji wa huduma kwa wanufaika wa mfuko huo kwa madaktari wapatao 150 wa hospitali za umma na binafsi kutoka mikoa ya Arusha, Manyara, Kilimanjaro, Tanga, Morogoro, Pwani na Dar es Salaam. Mwanahabari wetu anatupasha zaidi.
Mafunzo hayo kuhusu tathmini za magonjwa yatokanayo na kazi yamefunguliwa rasmi jijini Tanga na Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano, Mheshimiwa Rahma Kisuo, huku pia yakilenga kuwawezesha madaktari hao kuongeza uelewa wa ujuzi katika kushughulikia masuala ya ajali na mambo mengine yanayohusiana na fidia kwa wafanyakazi.
Ni matarajio ya mfuko na serikali kwa ujumla kuwa baada ya mafunzo haya mtakuwa nguzo muhimu katika kuwahudumia kwa ufanisi wahanga wa ajali zinazotokana na kazi pamoja na magonjwa yanayotokana na kazi.
Awali akizungumza wakati wa ufunguzi huo, mkurugenzi mkuu wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF Dr. John Mduma alisema mafunzo hayo yameandaliwa na WCF ikiwa ni sehemu ya kuwezesha mfuko huo kutekeleza vyema jukumu lake la kutoa huduma za matibabu kwa mnufaika na kufanya tathmini sahihi na kwa wakati pindi mfanyakazi anapoumia au kuugua kutokana na kazi.
Na ili fidia zitolewe, basi huduma ya madaktari kama hawa ni muhimu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, madhumuni kama alivyokwisha sema ni ya kujengeana uwezo, Ili madaktari hawa waendelee kuwa mabalozi wa WCF katika utendaji kazi wao.
Ili mgonjwa awe amepatiwa fao lake la kuumia kazini, anatakiwa, kuna kitu tunakiita maximum recovery period. Yaani tayari awe ameshapona, anarudi tena kwa daktari, daktari anamuassess tena, and then ndo huyu pale anapata mafao yake.
Kwa hiyo utakapopata ajali au tukio lolote ambalo linatokana na mahali pa kazi kama vile ugonjwa, unakuta mfanyakazi wa taasisi husika unapata shida kutokana na kukosekana kwa ile michango.
Abasi Mlilapi, Channel 10.
Mwili wa aliyekuwa mbunge wa Peramiho Jenista Mhagama umeagwa leo katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Benedict Abasia ya Peramiho, parokia ya Peramiho, jimbo kuu la Songea, ambapo Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba amewakilisha serikali katika misa hiyo akiwa na waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu William Lukuvi na viongozi wengine wa serikali pamoja na spika wa bunge Musa Zungu. Jenista Mhagama alifariki dunia Disemba 11 mwaka huu kutokana na maradhi ya moyo wakati akipatiwa matibabu hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma. Marehemu Jenista Mhagama anatarajiwa kuzikwa kesho Disemba 16 katika kijiji cha Rwanda wilayani Mbinga mkoani Ruvuma. Na mwanaume mmoja aitwaye Mikidadi Makavu mwenye umri wa miaka 41, mkazi wa kijiji cha Nanjirinji A wilayani Kilwa mkoani Lindi, amenusurika kifo baada ya kushambuliwa na mnyama tembo aliyevamia kambi ya wakulima iliyopo kitongoji cha Naungo. Ahmadi Nandonde ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mikidadi Makavu, majeruhi wa ajali hiyo aliyelazwa katika wodi ya wagonjwa katika kituo cha afya Nanjirinji, ameeleza kuwa ajali hiyo ilitokea Jumamosi majira ya saa 2 usiku.
Muda tumeshaingia ndani tayari tunalala, wale tembo walipofika wakaanza kutaka kushambulia kile kibanda. Huyu mwenzangu akaanza kukimbia na mimi nikasema ngoja na mimi nikimbie. Kwa hiyo nilikokimbilia mimi kule ndo nilikwenda kuvaa mfumo. Sema naendelea vizuri kidogo.
Mimi niko kwa mbele nasikia sauti ya tembo inalia. Wa! Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wengine walikuwa wanapita wanaelekea mashambani kwao ndo akasikia wanaongea, yule ndo akawaita kuomba msaada na sisi ndo tukamkuta katika mazingira hayo.
Mganga mfawidhi wa kituo cha afya Nanjirinji Adolf Ngusa amesema kituo hicho kilimpokea majeruhi huyo Jumapili saa 4 asubuhi na kumpatia matibabu ya haraka na kwamba mpaka sasa hali yake inaendelea kuimarika.
Tumempokea, alikuwa hajitambui vizuri, lakini pia alikuwa amepoteza damu nyingi sana sana ya kupumua kwa shida. Jeraha tumeshalifanyia matibabu na mpaka sasa hata yale maumivu ambayo amekuja nayo yamepungua.
Kufuatia tukio hilo, mbunge wa jimbo la Kilwa Kusini Hasnain Dewji aliyekuwa katika ziara ya kuwashukuru wananchi akiongozwa na mwenyekiti wa CCM wilayani Kilwa Saidi Timamy pamoja na viongozi wengine wa chama na serikali waliofika katika kituo cha afya Nanjirinji ili kumpatia pole majeruhi huyo na kueleza taratibu wanazofuata ili kuwadhibiti wanyama wakali.
Tulikuja kumwona mgonjwa, daktari ametuhakikishia jambo, na tatizo kama hili ni kubwa sana nchini kwetu.
Tumesema kila kata magemu akae sehemu husika. Tunakupa siku 7 utueleze Chama cha Mapinduzi gemu amefika au hataki kukaa.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Kilwa.
Fahamika kwamba washambuliaji waliowaua watu 15 kwenye ufukwe wa Bondi nchini Australia walikuwa baba na mwanawe wa kiume. Kamishna wa polisi wa NSW Mal Lanyon ameeleza kuwa washambuliaji hao walikuwa baba mwenye umri wa miaka 50 aliyefariki papo hapo kwenye eneo la tukio na mwanawe mwenye umri wa miaka 24 ambaye bado yuko hospitali akiwa katika hali mbaya. Polisi ya Australia wamesema mwanaume huyo alikuwa mwanachama wa klabu ya silaha na alikuwa na leseni ya silaha ndefu ambayo aliweza kuitumia katika shambulio hilo ambalo polisi wanasema wanalichukulia kama tukio la kigaidi. Mashambulizi hayo ya jana yamelaaniwa na viongozi mbalimbali Kama mashambulizi ya kigaidi yaliyofanyika kwenye mkusanyiko wa watu waliokuwa wakiadhimisha sikukuu ya Kiyahudi ya Hanuka. Katika shambulizi hilo, mtu mwenye umri mdogo kuuawa alikuwa msichana wa miaka 10 aliyefia hospitalini, huku mwenye umri mkubwa kabisa akiwa mzee mwenye umri wa miaka 87. Hadi sasa watu wengine 42 wamejeruhiwa wakiwemo maafisa wawili wa polisi, huku Waziri Mkuu wa Australia Anthony Albanese akitangaza bendera kupepea nusu mlingoti kuomboleza mauaji hayo. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imetaka mkandarasi anayetekeleza ujenzi wa majengo matano ya Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT kampasi ya Mwanza, kampuni ya Confix na Engineering Limited kukamilisha ujenzi wa majengo hayo ifikapo Mei mwakani. Maelezo hayo yanafuatia mradi huo kuchelewa kukamilika kwa wakati ili kutoa fursa ya majengo hayo kutumika. Mwanahabari wetu Henry Kavirondo anaripoti zaidi.
Mradi huu wa awamu ya kwanza iliyoanza kutekelezwa kuanzia Septemba mwaka 2022 ilipaswa kukamilika katika kipindi cha miezi 12, huku awamu ya pili nayo iliyoanza kutekelezwa Mei mwaka 2023 ilipaswa kukamilika baada ya miezi 12. Akikagua maendeleo ya ujenzi wa majengo hayo jijini Mwanza, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Wanu Hafidh Ameir amesema kuwa muda utakapokamilika serikali haitaongeza tena.
Hivyo Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam kampasi ya Mwanza inatoa fursa kwa vijana ili waweze kupata mafunzo na kuwa mahiri katika uchakataji na utengenezaji wa bidhaa za ngozi na sayansi zinazoshabiana zitakayowawezesha kupata ujuzi na kuchangia uchumi na maendeleo endelevu ya taifa letu.
Kutokana na maelekezo hayo, mkandarasi wa kampuni ya Confix and Engineering Hashim Lema ameahidi kukamilisha mradi huo kwa wakati.
Mradi umekuwa na changamoto kwa sababu ulianzwa baada ya kipindi cha Uviko, na kwa maana hiyo umeathiriwa, utekelezaji wake umeathiriwa na matatizo makubwa mawili. Moja ikiwa ni kupanda kwa bei uliotokana na mabadiliko ya exchange rate.
Aidha, akiwa katika ukaguzi huo, Naibu Waziri Wanu ameridhishwa na kiwango cha elimu kinachotolewa na taasisi hiyo kwa kuwa kinawawezesha vijana kuwa na ujuzi binafsi utakaoliwezesha taifa kuhimili ushindani wa biashara hapa nchini na kimataifa.
Lakini pia tumependa ubunifu ambao mlioufanya kwamba wakitoka hapa sio kwamba tu mnawaachia kwenda kujitegemea, mnawa incubate kuona kwamba wanafikia wapi kile ambacho wamejisomea hapa.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Serikali imetoa gari la wagonjwa kwa ajili ya kituo cha afya kilichopo kata ya Kipili wilayani Sikonge, hatua ambayo inakwenda kuondoa adha kubwa inayokuwa ikiwakabili wananchi kwa ya kutumia gharama ya fedha kuanzia shilingi 100,000 au 300,000 kusafirisha wagonjwa kwa gharama ya kukodi kwenda hospitali ya wilaya ya Sikonge au hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete. Pendo Salo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akikabidhi gari hilo la wagonjwa aina ya Toyota Land Cruiser, mkuu wa wilaya ya Sikonge Thomas Myinga ametoa rai kutumika kwa malengo yaliyokusudiwa kwa kuwa serikali imesikia kilio cha wananchi hao ambao wanaishi maeneo ya mbali na makao makuu ya wilaya hiyo.
Ukiangalia umbali wa kutoka hapa makao makuu ya wilaya ya Sikonge, maana halmashauri na ilipo hospitali ya wilaya yetu ya Sikonge mpaka kule Kipili ni kilomita nyingi sana. Kwa hiyo sisi tunampongeza sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona jambo hili na kuweza kuwezesha fedha ambazo tumesababisha tupate gari zuri kabisa la kisasa.
Nao baadhi ya wananchi akiwemo diwani wa kata hiyo ya Kipili Daniel Gudi, mbali na kuipongeza serikali kwa msaada huo, lakini wameiomba iangalie uwezekano wa kuongeza magari mengine mawili kwa kuwa kituo hicho cha afya Kipili kimekuwa kikihudumia idadi kubwa ya watu wanaotoka katika vijiji vingi vya maeneo ya jirani, hivyo gari hilo moja bado litakuwa na mzigo mzito wa kutoa huduma kwa wagonjwa kulingana na mahitaji kuongezeka.
Ya faida kubwa kwa wananchi, haswa akina mama wanaoenda kujifungua, walikuwa wanajifungulia katika maeneo si salama sana kwa maana ya kutokuwa na usafiri, lakini kwa sasa tumekuwa na usafiri. Mwenyezi Mungu, rais wetu ambariki sana na muongezee maisha marefu.
Leo hii tumeona kwa vitendo, wananchi wa Kipili walikuwa wanalalamikia sana juu ya usafiri. Leo hii gari hili limepatikana. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini tunaipongeza sana serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo hivyo tunaishukuru serikali kuona kutupatia hiyo gari ili kutupunguzia adha ya kukodi gari kuwapeleka wagonjwa wetu Itigi.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA imepokea shehena ya mbolea ya kupandia tani 40,000 ambayo itasambazwa kwa wakulima kupitia mpango wa ruzuku, ikiwa ni hatua ya kuendelea kuwapatia huduma hiyo wakulima katika msimu huu wa kupanda. Mwanahabari wetu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akizungumza na waandishi wa habari akiwa katika bandari ya Dar es Salaam ambapo mbolea hiyo imepakuliwa, mkurugenzi wa uzalishaji wa ndani na ununuzi wa pamoja TFRA Louis Kasera amesema matumizi ya mbolea yameongezeka kutoka tani 948,000 mwaka jana hadi 1,100,000 mwaka huu, na kuwahakikishia wakulima kuwa mbolea ipo ya kutosha ya kupandia na kukuzia. Katika kuhakikisha kilimo kinakuwa na tija, wakulima wameendelea kupatiwa elimu ya matumizi bora ya mbolea pamoja na kushauriwa aina ya mbolea kulingana na afya ya udongo, huku meneja usambazaji kampuni ya mbolea ya OCP Tanzania Haruni Mapondela akieleza malengo yao kuwa ni kuleta tani 150,000 hadi tani 200,000 msimu huu.
Haya magari yanavyoshusha hapa yanakwenda ile maeneo ya upungufu, hasa baadhi ya maeneo ya Southern Island ambao tunaenda kuongeza nguvu kwa sababu ni maeneo yenye matumizi makubwa. Kwa hiyo lazima tujipange kadri watakavyohitaji, lakini vile vile utaona sasa hivi tuna kampeni ya mbolea ni silaha kanda ya Ziwa. Ni maeneo ambao walikuwa wanatumia mbolea kidogo, lakini tumehamasisha na tumeona mahitaji yanaongezeka.
Hii ni meli ya kwanza ambayo mnaiona hapa, lakini baada ya hii kuna meli nyingine ya tani 40,000 iko njiani, nafikiri itapishana kama wiki mbili tu au wiki tatu, na baada ya hapo nafikiri tena kutakuwa na meli nyingine moja au mbili ambazo zitafuata tena baada ya meli ya pili.
Premises au maeneo ambayo yana kuzitunza vizuri zisinyeshewe mvua, kuzitunza vizuri, kuhakikisha kwamba wanapokuwa zinakuwa kwenye mifuko yake halisi, hazifunguliwi.
Esther Mtebe, Channel 10.
Esther Mtebe kwa taarifa hiyo. Watu 21 wamefariki dunia na wengine 32 kujeruhiwa baada ya mafuriko yanayosababishwa na mvua kubwa zilizonyesha jana Jumapili katika jimbo la Pwani ya Atlantic la Safi kusini mwa mji mkuu Rabat nchini Morocco. Kwa mujibu wa taarifa ya mamlaka za Morocco iliyotolewa usiku wa kuamkia leo Jumatatu Disemba 15, imeeleza wengi wa waliojeruhiwa tayari wamerejea nyumbani kutoka hospitali. Mvua hiyo kubwa iliyonyesha kwa saa moja iliharibu nyumba na maduka katika mji wa kale wa Safi, huku magari yakisombwa na maji na barabara nyingi zikikatika, huku juhudi za uokoaji zikiendelea. Mamlaka zinasema nyumba zipatazo 70 kwenye mji huo wa kihistoria zimeharibiwa vibaya na wafanyakazi wa uokozi wanaendelea kuwasaka manusura, huku mamlaka za utabiri wa hali ya hewa zikitangaza kwamba mvua kubwa zaidi inatazamiwa hapo kesho Jumanne. Morocco kwa sasa inakabiliwa na mvua kubwa na theluji kwenye milima ya Atlas, hali inayojitokeza baada ya miaka 7 ya ukame ambayo ilisababisha baadhi ya mabwawa ya maji kupungua kiasi kikubwa. Naam, mtazamaji, taarifa hiyo basi inatupa fursa pia kwenda kuzitazama habari za biashara na uchumi. Endelea kusalia nasi.